Tumeita hapa kuonyesha maendeleo ya mifumo ambayo tunategemea kuweka hapa katika daraja katika swala zima la kuboresha makusanyo ya tozo ya hapa ya darajani. Toka daraja imefunguliwa kumekuwa na mfumo ambao umekuwa unafanya kazi, na huu mfumo umepata changamoto kidogo, na changamoto kubwa iko katika utambuzi wa magari, kwa sababu tunapochaji hizi tozo hapa tunaangalia body type ya gari. Kwa hiyo sasa NSSF ikishirikiana na serikali mtandao IGA, tukaanzisha project mwaka jana mwishoni, ambayo dhumuni lake kubwa ni kuboresha mfumo au mapungufu ya mfumo ambao unaotumika sasa hivi. Kwa hiyo tukaenda mpaka mwezi wa tatu mwaka huu tukaanza majaribio ya mfumo mpya, na tulichagua njia mbili ambazo tumekuwa tunazijaribu mpaka sasa hivi. Majaribio yameenda vizuri, ndio maana mnaona sasa tumeshatandaza kamera kwenye lane zote, na tutaenda tuna activate lane moja moja mpaka tunamaliza zote. Swala zima la hapa la darajani kikubwa ni speed. Kwa mfumo wa zamani ilikuwa gari inafika, yule operator ambayo yuko booth anaangalia hii gari ni aina gani, aanze kupita kwenye listi, achague amount ni kiasi gani ndio aweze kumlipa. Lakini kwa mfumo wa sasa hivi ninachofanya yenyewe, gari ikifika inaisoma namba automatically, inaenda TRA kuangalia hii body type yake ni nini na ina charge. Na gari ikishapita mara ya kwanza ikishakuwa recorded kwenye system, mara ya pili ikija tena ule mchakato tena unakuwa haurudiwi. System inaitambua automatic, inapita. Na hii ni kwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili tunategemea sasa kuintroduce cashless, malipo ya bila kutumia cash. Tunajua kuna wakazi wa Kigamboni ambao wanakaa huku na wanapita hapa mara kwa mara. Idea ni kwamba kujaribu kuwezesha mtu analipa in advance, alafu inakuwa akipita hapa, kwa kuwa tayari mfumo ulishamsoma, unasoma tu namba yake ya gari, unapunguza hela, geti inafunguka automatic na yeye anapita. Lakini hiyo ni awamu ya pili ambayo tunategemea kuanzisha very soon.
NSSF tumeendelea kuwekeza katika maeneo mbalimbali, na moja kati ya eneo ambalo tumewekeza ni eneo hili hapa la daraja la Kigamboni ambalo tumeweza kuendelea kuboresha mifumo, na ukiangalia sasa kama tulivyokuwa tumeona leo, kamera tayari tumesha seti kamera 14. Wanaokuja huku kamera 7 na wanaokuja huku kamera 7. Yote hiyo tunataka sasa wananchi wa Dar es Salaam waweze kutumia daraja hili kwa urahisi na kuongeza mapato. Na hii imetusaidia sana kwa sababu kama mlivyoona kwamba kuna baadhi tu ya kamera chache ambazo zinazotumika. Wakati tulipokuwa tunatumia tu system ya kawaida, mapato tulikuwa hatupati makubwa sana. Lakini baada tulipokuwa tumeanza tu hii awamu ya kwanza ya kutumia kamera na kuunganisha mifumo yetu ya ndani na mifumo ya IGA, imeweza kuongeza mapato kutoka kiasi cha shilingi milioni 697 mwezi Agosti mwaka 2018 mpaka tulipokuwa tunafunga sasa mwaka wa fedha Julai 2019, mapato kutokana na ile daraja tu yamefikia kiasi cha shilingi bilioni 1.08. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo daraja la Nyerere lilivyoweza kusaidia sasa kuwahudumia wananchi wa Kigamboni, lakini pia vile vile kwa upande wa kwetu wa taasisi NSSF tumeongeza mapato, lakini pia kwa upande wa serikali kama mlivyokuwa mmeshuhudia moja kwa moja hapo kwamba gari tu likipita moja kwa moja ile namba ambapo imeunganishwa TRA na gari linalopita moja kwa moja vinaoana. Kwa hiyo hii imesaidia sana kuongeza mapato. Lakini
Huu mfumo ni mzuri kwa sababu pia unarahisisha kazi zetu kutokana kama hivyo unavyoiona hii kompyuta yetu.
Yeah, make what works out.
Gari linapokuwa linakuja ili kuweza kulihudumia, unakuwa lina identified tayari, linaonyeshana kama ni saloon car, kama ni station wagon, kama ni pickup. Kazi yako inakuwa ni ku pay and go, una click tu, gari geti inafunguka, mtu anapita. Kwa hiyo ni huduma ambayo ni rahisi na nzuri, na pia inasaidia kwa ajili ya kukusanya ushuru, kwa sababu TRA inaweza kuona. Kwa hiyo ni huduma nzuri zaidi.
Swala la kamera au system ya usalama iliyofungwa hapa Naona ni nzuri na kwa vyovyote itaboresha na kuongeza mapato. Sasa itaondoa mambo ya ufisadi, labda mtu kubaki na au kupitisha gari free au vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini kwamba kamera itaongeza ufanisi na itaongeza ukusanyaji wa mapato pia.